Ni mambo mengi tumeyapata kama ripoti yetu ilivyosema, ni fedha nyingi sana. Kwangu mimi niwaombe kwa nafasi tumpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi alizotuletea ndani ya halmashauri yetu. Lakini kipekee pia niwapongeze waheshimiwa madiwani kiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kwa kipindi cha mwaka wote wa fedha, mkurugenzi na watendaji wote kwa maana ya timu yote ya CMT na watendaji wote wa ngazi za chini mpaka tukafikia kiwango cha mapato ya kuvuka ile 100%. Ni mafanikio makubwa, tunastahili kujipongeza kwa pamoja. Lakini pia binafsi niipongeze, hasa juzi tumepata matokeo katika shule zetu za sekondari kwa maana ya kidato cha sita, Uchile na Kipeta wamefanya vizuri. Nipongeze mkurugenzi idara ya elimu kwa kazi nzuri, tuendelee kuchapa kazi. Mimi kama mbunge ni masika kuona matokeo mazuri ya aina ile, tuwapigie makofi. Baada ya hapo, kweli ni muda mrefu mimi nimekuwa katika bunge la bajeti na kwa muda zaidi ya miezi mitatu. Nishukuru sana, bunge la bajeti limekuwa na mafanikio makubwa kwetu. Mimi ningependa kurudisha mrejesho kwa kuwa tunaenda huko waheshimiwa madiwani, ili haya mambo ambayo tunaenda kuyaanza katika mwaka ujao wa fedha tupeleke ujumbe kwa wananchi wetu wajue kwamba serikali ya awamu ya sita iliyopo madarakani inaongozwa na Mama Samia inafanya kazi gani. Taanza kwenye sekta ya maji. Amesema vizuri Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Halmashauri Macheta, niliomba mwenyekiti wa halmashauri aje Dodoma ili tusukume miradi ya maji pale wizarani. Na kweli kama alivyosema, ziara ilikuwa na mafanikio makubwa sana. Imetuwezesha kuletewa hela bilioni 2.3 mradi wa Rula Chitete, bilioni 2 mradi wa Mkunda Group, lakini kuna mradi wa Ikozi kwa sababu umesumbua muda mrefu tutapewa bilioni 2, lakini tunawachimbia visima kwa muda. Hivi karibuni wako hatua mwisho wa kupata mkandarasi, lakini tukapata bilioni 5 Kwela pale tunapata maji yatakayohudumia kata nzima ya Kalambanzite na baadaye tuta extend kuja Laela. Lakini kutokana na shida kubwa ya maji Laela tumepata fedha ya kuchimba visima viwili. Hivi niko kwenye hatua ya mwisho kuomba tuongezee kisima cha tatu ili mji wa Laela itakapofika masika, kipindi tunasubiri mradi wa Kwela, waweze kupata maji walau kama sio mwaka mzima, lakini kwa asilimia kubwa, kwa maana ya miezi 9-10 tuwe na maji ya uhakika. Lakini kwenye sekta ya maji tumepata fedha zile, wako hatua ya mwisho mradi wa Kaoze Group ilikuwa mwanzo tuletewe bilioni 6, lakini baada ya kufanya mazungumzo na tukapata ufadhili wa Marekani tutapewa bilioni 8 ambayo atafika mpaka Kilangawani. Kwa hatua ya mwanzo bilioni 2. Lakini Ilemba milioni 750 zimeingia na mkandarasi amekuja kuripoti. Kwa hiyo kwa ujumla katika sekta ya maji tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, takriban bilioni 13 na zaidi tumeletewa kwa ajili ya miradi ya maji. Lakini pia kwa namna ya pekee tunalia mapato. Mapato tunajiwekea bilioni 3, ni hapo uwezo wetu unafika, lakini ni kwa sababu hatujaangalia vyanzo vingi vya mapato. Kwa mara ya kwanza tunaenda kupata mradi mkubwa ndani ya halmashauri yetu, ni mradi wa maji wa zaidi ya bilioni 9 mpaka bilioni 10 ambao utakuwa ni mradi wa umwagiliaji pale Ilemba. Niliongea na Waziri Bashe, mwanzo alikuwa ametupangia bilioni 3, baadaye kadri tulipokuwa tunafanya mazungumzo tukapata bilioni 6, lakini mpaka natoka bungeni wamekubali kama wizara kutupa bilioni 10 kwa ajili ya mradi wa umwagiliaji wa Ilemba. Sasa huu mradi unaenda kuwa na impact kwenye mapato ya halmashauri kwa sababu unaenda kuhudumia ekari 6,600 na pale unajengewa miundombinu ya barabara kilomita 40 ili wananchi waweze kufika kwenye mashamba kirahisi. Lakini si hivyo tu, baada ya hapo kutakuwa na component ya kujenga kiwanda cha kuongeza thamani kwenye zao la mpunga, kitajengwa na serikali, na pale hatutakubali tena mchele mpunga usafirishe, tutakuwa tunasafirisha mchele, na hii itaipa nafasi halmashauri kupata makusanyo kiurahisi, na pale atajengwa magodauni makubwa. Kwa hiyo hadi kukamilika huko tunatarajia mradi utafika mpaka bilioni 20. Ni mradi mkubwa sana, tumshukuru Mama Samia kwa kutuletea mradi huu. Nikuombe tu mtu unayehusika na maji katika ngazi ya halmashauri, alivyokuja bosi wako mkurugenzi wa tume ya umwagiliaji, Na watu kutoka ofisi ya rais walipokuulizia hamkuwepo, na mkurugenzi aliniambia bwana na matatizo gani, lakini excuses zilizotolewa pale zinakugombanisha na watu ambao wanakuona pengine utendaji wako uko chini. Yaani mtu ametoka Dodoma amefika, wewe unasema kutoka Laela kuja kufika kwenye mradi hamna usafiri, hiyo so excuse. Aliniuliza nikasema ile tutacommunicate na mkurugenzi, tutaona changamoto. Wanapata wasiwasi, mradi mkubwa ule. Kwa hiyo kama excuse itakuwa hata amekuja bosi mkubwa, tuna hofu usimamizi unaweza ukawa changamoto. Kwa hiyo na mimi nakupa ni challenge. Tulinong'ona naye nikamwambia tuachie, tutaongea na mkurugenzi next time hakutatokea jambo kama hili. Nimeona niliseme nisije kulisahau. Lakini pia tushukuru umeme sasa vimebaki vitapata umeme, na tumeongezewa kilomita mbili mbili kila kijiji ili walau kuwe na coverage kubwa ya umeme. Nikiri changamoto iliyopo, na ninaomba waheshimiwa madiwani hapa tusaidiane. Changamoto iliyopo kwenye umeme, huu mkandarasi wetu hayuko vizuri. To be honest, nimezunguka sasa vijiji 40 karibia ziara mpaka leo, nimeona kote huko anamwaga nguzo mwezi mzima, na jana nilifanya mawasiliano na zonal manager wa kanda hii ya kwetu pamoja na RM wa TANESCO kumwambia tukiendelea kwa spidi hii sisi tutanyosha mikono. Tamwambia waziri atubadilishie, hatuwezi kwenda na mkandarasi wa aina hii kwa sababu miezi yake 18 amebakiza miezi 4 mkataba uishe, lakini tunaona spidi ya kupeleka umeme hana. Kwa hiyo ili mimi waheshimiwa wa madiwani, atakapokuja huyu mkandarasi sasa hivi tumekubaliana alipoti anamwaga nguzo au nyaya, mpeane muda wa kumaliza, ili kama kuna ucheleweshaji tuwasiliane mara moja, mimi nimuone katibu mkuu na waziri mwenye wizara husika atusaidie, atupe mkandarasi ambaye atatupelekea umeme kwa wakati. Ili nisisitize kwa waheshimiwa madiwani. Jambo bunge la bajeti tumepata kama nani la ujumla mbolea. Mkifika huko ni kero kwa wananchi, mkamsemee mama. Mama Samia amekubali kwa moyo mmoja kuweka ruzuku kwenye mbolea. Kwa mbolea kwa mwaka huu tunaoanza hazitakuwa kama mwaka jana. Tunaona mbolea kama DAP kwa maana ya DAP ilikuwa na bei kubwa sana, 150,000, lakini wameweka ruzuku ambayo itafanya mbolea bei yake ishuke sana. Kwa ujumla, hayo ndio mambo makubwa niliyotoka nayo katika bunge hili la bajeti, ambayo lazima kama waheshimiwa madiwani tukamsemee. Na sio madiwani tu, hata mtaalamu ukifika pale, mkurugenzi, hata waheshimiwa DC wote wanajua hizi kazi zote wote tunafanya kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wote ni wasaidizi wake. Lakini jambo lingine la muhimu niombe kwa masikitiko makubwa sana, na ili mkurugenzi, uliona siku ile nimekutext, unajua haya mambo yanatudhalilisha sana. Yaani pale Kipeta tumepewa milioni 500, mama ametoa, Mama Samia, tena cash, hakuna deni tunalomdai katika 500 aliyotuahidi. Alafu pale pale wanaiba vifaa, alafu amepelekwa pale, tulisikitika, hatuingilii mihimili, wale wezi wamehukumiwa walipe shilingi 500,000. Sisi hatuna ubaya na mtu, lakini tunataka watu waogope, waseme mali ya umma ni ya kuogopa, ni uhujumu uchumi unaumiza wengi mamilioni. Kwa hiyo sasa lazima kuwe na sense of ownership. Ikiwezekana sasa, japo ameshinda kesi, Mheshimiwa DC utusaidie pale, maana yake tukiacha hivi wengine watasema utaiba, piga faini 500,000. Na wananchi wamelalamika kwamba kuna mtu ameiba nguruwe miaka 7 jela. Kwa nini mtu aliyehujumu uchumi amelipa tu faini ya 500,000 na anastarehe huko? Tulitafakari sana kama viongozi meza kuu. Yaani wizi. Na huo inaonekana sio kwamba ni wa siku moja, ni jambo linalofanyika siku nyingi. Ilitokea tu kwa bahati sijui nzuri, polisi wako doria wakakutana na mwizi barabarani na hawakuwa wanamsaka aliyechukua vifaa. Tufanye audit tuone tumepoteza nini, ili tu establish hiyo loss na tuone namna gani ya kuresolve tatizo lililotokea pale. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu kituo cha afya cha Kipeta kimetusumbua sana. Hata upatikanaji wa pesa pale ilifanyika zengwe tusiletewe ile. Niliondoka mimi na mwenyekiti wa halmashauri, tumeweka kambi TAMISEMI. Baadaye wakatuletea zile fedha. Ndio maana unaona sisi tumechelewa kupita halmashauri nyingine. Ukiona vituo vya afya vinaelekea kuisha, sisi tuko nyuma. Kwa hiyo ili mimi nisikitike tu, si jambo zuri, na miradi yetu yote huko. Waheshimiwa madiwani, tusimame pamoja. Pesa zikija, na kushukuru diwani wa Msanda Muungano aliiba nyaya kule kwenye mradi wa maji, Tulikupigia simu nikiwa na mwenyekiti, kaambia mzee, tunakupa siku mbili nyaya hizo zirudi. Na ndani ya siku mbili ulitupigia simu kwamba nyaya zimerudi na mwisho wa mwezi wananchi wa Msanda Muungano watapata maji, mradi wa milioni 600 416. Pongeze sana mzee wangu. Lakini pia nimefanya ziara na watendaji wetu. Kero nyingine na kaimu dedi tuliokuwa naye ni shahidi. Nyingine sio za kufika level ya viongozi wakubwa wapite. Maana hata mbunge singopita angepita kiongozi mwingine mkubwa inakuwa shida. Tumalize mambo madogo madogo, yabaki yale mambo makubwa ambayo yanatakiwa na maamuzi makubwa yaliyo nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tuwajibike. Washaletea wiki ijayo. Lakini yote haya ndio namna ambayo tunaweza tukapunguza mzigo kwa halmashauri yetu. Kwa hiyo niwaombe, kwa mfano tulikuwa tunajadili na mwenyekiti, tumefanya mazungumzo na balozi wa Uturuki rafiki yangu mmoja. Tufanye partnership kwa sababu kwa mfano kule bondeni hamwezi mkawa mnasafirisha mahindi kiholela hivi. Lazima tuwe na one stop center. Serikali ilituahidi kujenga maghala Ndelema na Kiliamatundu, lakini sasa tunaona kila mwaka pepa zile ikifika budget zinakuwa ziko zina burst. Sasa inabidi tufanye ili jambo, tutawaambia baadaye, tutafute uwekezaji ambao utakuwa na impact kwenye mapato ya halmashauri moja kwa moja. Yaani ushuru, tusihangaike, hizi posti zote ni mahangaiko. Lakini mkiweka kwamba kule kwenye mipaka tu mmeziba, lazima mahindi mchukulie sehemu moja ambayo ina facility zote, tutakusanya mapato bila shida yoyote na halmashauri yetu itaenda. Lakini jambo lingine, tuna uwekezaji mkubwa wa helium. Wamekuja wale watu, kuna makampuni makubwa mawili, Noble Helium ya Australia na Helium One ya Norway, na yale yana makampuni tanzu mawili mawili ya Tanzania. Wanafanya kazi sasa hivi, wana kazi tatu muhimu. Walikuwa na environmental and social impact assessment inaendelea kule upande wa Kamsamba. Sisi ndo tuna leseni nyingi huko. Kule wana mbili mbili mbili, tuna leseni tatu tatu kwenye halmashauri yetu. Kwa hiyo sehemu kubwa ya deposit ya helium iko upande huu. Na nasikia pale wamekuja kampuni ya Noble Helium wameweka kambi pale Msia. Sasa mimi nilivyoongea na katibu mkuu wa madini nikamwambia wanakuja, lakini ushirikishwaji wa halmashauri ni kama wakuvizia hivi, kwa sababu pia watakuja kufanya kitu kinaitwa seismic survey na airborne survey. Watakuja na mandege yatakuwa wanafanya survey huko angani. Sasa shughuli zote zinafanyika kwenye ardhi ya halmashauri yetu. Hatujawahi kaa wakaja kwenye baraza la madiwani wakatuambia nini kinaendelea. Na pale katika mikataba yao kuna section ya local content. Local content maana yake ni ajira na shughuli zote. Sisi kama halmashauri tunanufaikaje na ujio wa makampuni yote makubwa haya duniani? Sababu unavyoongea Helium One ya Norway ndio kampuni kubwa ya uchimbaji wa helium duniani. Na hii Noble Helium One ni makampuni la pili la tatu hivi la Australia. Yote yako ndani ya halmashauri lakini hawajawahi kuja. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, tufanye mkakati wa kuwaita. Wao walinipa plani yao ni kufanya ajira 750 kwa ujumla wake, kwa maana ya casual labor ndani ya halmashauri. Sasa hizo casual labor zinaweza kuwa zimekuwa indicated 750 halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, lakini wakabebwa watu toka sehemu nyingine. Si local content tu wanaikamilisha. Sasa tunataka kila kitu kama ni 750 tumekubaliana ianzie pia kwetu. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa madiwani kwenye baraza lijalo, nimemwambia hata katibu mkuu tunaomba waje, walishawahi pengine kumuona mwenyekiti ni person, lakini tunataka waje official waongee na madiwani ili wajue mradi huu, waulize na maswali wawajibu, ili kusiwe na sintofahamu nyingi. Niliona nilitolea taarifa kwa umuhimu wake. Lakini mwisho, pesa kwa ajili ya barabara ya Muze imeshaingia, mkandarasi amekuja, walipata zaidi ya bilioni 60, itafika mpaka bilioni 60. Na lengo lilikuwa tuanzie, lengo ni barabara kilomita 200 ya Muze, Tendo Muze Kiliamatundu kilomita 200. Sasa pale wameanza na kilomita 37. Tutaishia pale Muze karibu na stendi, lakini awamu ya pili tunakuja mpaka kufika Ilemba na awamu ya tatu tutamaliza mpaka Kiliamatundu. Kwa hiyo ile barabara tumeipigania imeingia kwamba ni barabara ya kimkakati sawa. Halikadhalika mazungumzo yanaendelea barabara ya kutoka Laela sasa kwenda mpaka Mozi kilomita 66. Hiyo nayo imewekwa kwenye mkakati ili kuoffload mzigo ulio katika one stop border ile ya Tunduma. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Hayo yote yana impact katika kukuza mapato ya halmashauri Baada ya kusema hayo.